Okay.
Inapasua mchanga. Sasa kuja tu kando kama ni kijiti unatoa kando. Unajua kama bado unataka kuhifadhi, itakata zile ambazo unaona bado ni ziko hapo, Zile ndogo ndogo.
Ndogo.
Sasa ndio kwa sababu tuna avoid zile vitu sharp.
Avoid vitu sharp.
Sharp object.
Sharp.
Sawa sawa.
Natumia kijiti.
Eh?
Lakini sasa hiyo si inabidi naona.
Lakini sasa ukiwa umeona hii ni ya biashara, nataka ning'oe kila kitu. Eh? Unataka uondoe kila kitu, unaweza tumia jembe. Kwanza toa mbegu. Hii ni vines, tunaita mbegu kwa sababu hizi ndio zinapandwa. Hizi ndio miche zetu. Hizi ndio tunakata hapa. Huo umetengeneza ule mountain tuta, ile tuta ya mchanga. Alafu hii sasa ukiwa umekata hapa, hiyo ndio unaingiza kwa
Kwa mchanga.
Alafu tengeza tuta. Hii unaweka mchanga hii.
Hii inaitwa nini?
Tuta.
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 Yaani hivyo tuta. Hivyo unaweka kimtaro kiko juu.
Inaitwa ridges. Hizo ma ridges, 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 ridges.
Ridges.
Sawa sawa.
Alafu nikuulize, can you graft ama ni hivyo ziko tu natural zinaweza produce zaidi?
Hizi zinaenda tu hivyo, hakuna mambo ya grafting kwa viazi. Hizi vines ndio ambazo unatumia.
Unatumia.
Hizi ndio unatumia. Hii ikiwa hivi utakata hapa, unaweza kata hapa, ukate hapa.
Oh.
Sawa sawa.
Eh.
Tuko pamoja?
Kwa vizuri.
Ukiwa umetoa mbegu yako vizuri, kumbuka hii ni ina bei. Si tumesema hii ni
Kilimo.
Ni kilimo biashara.
Biashara. Kwa hivyo hata hii unauza.
Oh.
Hii nikikata hivi.
Hiyo mti peke yake unauza? Eh.
Hata hapa ukikuja utauziwa
Utauziwa.
Okay.
shilingi 5.
Shilingi 5. Ah, shilingi 5 kijiti.
Full. Kwa sababu nikikukatia hivi ndio itakuwa shilingi 2.
Oh.
So ikiwa hapa itakuwa
Shilingi 5.
Na ujue amekuuzia rahisi.
Unasikia Deno, shilingi 5 hii si ya viazi.
Wewe ukienda uoteshe. Mbegu.
Eh, hiyo mbegu shilingi 5.
Mbegu hapa tunauza mbegu.
Ukafikiri ni kiazi.
Akikukatia
Nikuja kununua tayari.
Sawa. Alafu mazao yake unaweza pata kama around 8 bags zile za 100 kg. 8 bags. Na kama unasema ni hectares, unataka kutumia hectares itakuwa like 40 to 50.
Wa? We?
Sawa sawa.
50 bags kwa hectare. Wa?
Hii huzaa. Mkuje show. Show inaanza tarehe ngapi?
Tarehe 4 Septemba.
Eh?
Mwezi wa 9, mwezi ujao. Ah ah.
Wa 9.
Mkomani Showground.
Mkomani.
Mkomani Showground.
Na muje mtafute stand ya hapa, mtakuja zile tumepanda huko, vile tumezitoa hapo muone. Na tumepanda laini mbili hivi hivi.
Tarehe 4 Septemba mpaka tarehe 8.
Kuanzia tarehe 5, 6 Mpaka tarehe 8. Mjipange tu siku moja, mkuje muone.
Mtoka shule shuleni.
Sawa sawa. Mkomani. Eh?
Entrance ni 200 watoto, 500 watu wakubwa.
Entrance ni 200, lakini mkiwa kama group, kuna vile huwa wageti huwa wanafanya. Mkubwa wenu aanze tu kujipanga mapema, na mtaona zile ambazo tumechimbua, tumeona mbegu ndio hii.
Hizi ni viazi tamu venye mmeambiwa previously. Na variety Hii ni demo plot.
Ni mboga.
Yaani ni mahali kwa kuonyesha vitu ambazo tunazifanya kule shambani. Just a picture of what is happening kule kwa field. So tuko na viazi mara tatu aina tatu, tuko na Mtwapa 8 venye mmesikia, Irene na Bungoma. Ilipandwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu. Bungoma ni ile ya mwisho. Ukiangalia tu hata color zenyewe inakuonyesha kuna utofauti ukiangalia hata na macho. Ni different varieties. Pia kule ukiangalia, sijui kama mna swali kwa viazi tamu. Tumesema inachukua
Tukiwa hapa, kwa nini tunakutumia hii viazi? Hizi viazi zina muhimu, tusiangalie tu ugali, eh? Tunaangalia hata afya yetu. Unasikia mtu ako malnutrition, eh? Malnutrition, eh.
Rahisi.
Huyo mtu yani hana, ukiangalia mwili wake ni kama haina madini fulani, eh? Amedhoofika, si ndio? Lack of vitamin A.
Unajua kuna donuts zingine huwa zinapikwa na hizi vitu, huwa ni type gani?
Sasa ukiona huyu hana vitamin A hizi orange fresh, mpatie hiyo, hata kama ni mtoto, mtu mzee, mtu mzima akule hizo viazi.
Donuts huwa zinapikwa na hizi makwasi. Ngoja nitamuuliza. Ataniona napenda kula.
Ni vizuri kuuliza.
Usiende tu hizo madawa. Si unajua madawa unaambiwa ununue hii dawa ni ya vitamini A. Ama mama mjamzito, eh? Hana hiyo.
Wewe mama mjamzito unajisikia?
Viazi ni hivi.
Hizi majani zinaliwa.
Carbohydrate, Eh?
Eh, zinaliwa.
Pia ukikula hizi viazi utashiba. Hutakuwa na njaa kama ule mwenye amekula nini, ile chakula light kama ndizi nini. Sawa sawa. Iko na high beta carotene. Sawa. Pia kwa vision ya macho. Eh?
Ukija ange apply leo leo. Ange apply nini?
Hata hapa ndani utapata nini? Viazi. Mwagia tu maji. Na kama unaona mama, ulikuwa unasema tulipanda na haijazaa, haikuzaa, usipoteze hiyo mbegu. Ukiona utapoteza mbegu yako, tafuta gunia, katakata zile vidogo vidogo, unadunga dunga, mwagia maji, utahifadhi ifike ule msimu wa kupanda, hutapoteza mbegu yako.
Sijui ni wapi lakini nakujua ni wapi. Umenielewa? Sijui ni wapi lakini napajua ni wapi. Yashike mwepesi.
Nataka kuanguka nayo.
Shida ni huwezi ingia ndani.